Amina. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Basi maandiko haya matakatifu ambayo tumesoma hapa, lakini tuna neno fupi tu ambalo tunataka kuzungumza, kichwa cha neno letu ambalo linasema kwamba kuachwa huru wala kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuachwa huru. Wakati tunaposikia maandiko jinsi yameonekana kutuelezea, maandiko yamekuwa wazi, kwa sababu wakati tumesoma hapa ndani ya kitabu cha Samuel wa kwanza, hapo maandiko iko inazungumza juu ya taifa mbili, na wakati maandiko inazungumza juu ya hizi taifa, ni taifa la wana wa Israeli na taifa la Wafilistini. Ni kusema kwamba maandiko yanasema juu ya hizo taifa mbili, na baada ya hizo taifa mbili kunakuwa watu tatu ambao walionekana kucheza mchezo pale, watu tatu ambao walipigana vita. Kunakuwa Goliath, kunakuwa Saul na kunakuwa Daudi. Ni hawa watu tatu ndio wanacheza mchezo ndani ya lile andiko. Lakini wakati tunapotazama na kuchunguza historia ya wale watu tatu, tunapoendelea tukisoma, tukipita ndani ya historia ya Goliath, historia ni ndefu, inasema juu ya maisha yake, juu ya hali zake, kazi zake ambazo alifanya. Saulo ni hivyo na Daudi ni hivyo, lakini hatutaeleza kindani kwa ajili ya maisha yao. Lakini kwa ufupi tu ni kutaka kusema kwamba kupitia hizo taifa mbili ambazo zinasemeka hapa ndani ya hii maandiko, Wafilistini na Waisraeli. Wakati tunaposikia habari za Goliathi, maandiko yanasema vizuri ya kwamba Goliathi ni yeye ambaye alikuwa adui mkubwa wa Waisraeli. Kwa sababu wakati tunapotazama na kusikia na kuchunguza maandiko vizuri, ni kusema kwamba Waisraeli walikuwa hapo, Wafilistini ndio ambao walipiga Waisraeli. Na wakati walipiga Waisraeli, kwa sababu mtu akizoea kukupiga kila siku na itakuwa tu zoezi, atakuwa anaona ya kwamba wewe si kitu. Na wakati anaweza kukupiga leo, anakupiga kesho, kila mara atakuwa anaanza kufika, anaanza kukutia matusi. Kila siku anaanza kufika, anaanza kukupatia matusi, kukutumia matusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua kwamba kila siku uko chini ya miguu yake. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana Wafilistini walikuwa wamekwisha kuikalia Waisraeli siku zote, waliwadharau siku zote, waliwatukana siku zote, kwa sababu walikuwa na mpiganaji wao Goliath. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tunapoangalia sasa, kwa nini Mungu aliruhusu Waisraeli wakuwe ndani ya mikono ya Wafilistini? Mungu aliliruhusu kusudi wao wapigwe. Mungu aliruhusu Waisraeli wawe mateka ndani ya mikono ya Wafilistini kwa sababu ya kitu kimoja. Ni kusema kwamba Waisraeli walikuwa wamezoea Mungu kila siku. Waisraeli walikuwa wameasi Mungu. Waisraeli walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu aliwaambia wafuate mpango wake, lakini hawakufuata. Ndio maana Mungu aliinua, alisimamisha Wafilistini kusudi wapige Waisraeli kwa sababu walikuwa wamezoea Mungu na walikuwa wamekuwa kinyume ya mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana wakati tunapotazama watu wengi nao wameonekana wanaanza kuchezea Mungu. Wamekwisha kukamata Mungu sawa kawaida. Leo unakuwa mtumishi, kesho unaanguka. Leo unakuwa mwimbaji, kesho unaanguka. Leo unakuwa Mkristo, kesho unaanguka. Donc ni kusema kwamba unaanza kuzoea Mungu. Watu wamekwisha kuzoea Mungu. Na ndio kwa maana Mungu alisimamisha Wafilistini kusudi wapige Waisraeli kwa sababu walikuwa wamezoea Mungu na kwenda kinyume ya mapenzi ya Mungu. Na wewe kama ukingali unazoea Mungu, achana na mazoezi ya kuzoea Mungu. Zoea ndugu na rafiki yako, lakini Mungu hapana, usimzoee. Mungu Mwenzako, kwa sababu yeye akisema neno na ni sherti ile neno litimilike. Ndio kwa maana Waisraeli walionekana kuwa mateka ndani ya mikono ya Wafilistini. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na wakati tunaposikia sasa Sauli, kushinda kwa Sauli, ilibidi Sauli akamate ajue konsinye za Mungu, kwa sababu Mungu akikuambia kusema kwamba ufanye hiki ufanye hiki, usipokifanya kila siku utakuwa tu mateka, kila siku tu utakuwa hautembei ndani ya mapenzi ya Mungu. Ndio kwa maana ilibidi Saulo naye ashike mwelekeo ambao Mungu alimpatia, kwa sababu kama unaweza kuwa na mtu akikupatia kusema kwamba ufanye hiki ila usifanye hiki, ni kusema kwamba utembelee lile ambalo anakuambia. Usipotembelea yale maagizo ambayo yule mtu anakupatia, ni kusema kwamba umeenda kinyume na yale ambayo alikuwa amesema. Na ndio kwa maana ilibidi Saulo naye ajue atembee ndani ya maagizo ya Mungu kusudi awe mshindi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana na wewe kusudi uwe mshindi, kusudi uwe huru, ni sherti na wewe utembee ndani ya maagizo ya Mungu. Usipotembea ndani ya maagizo ya Mungu, ni kusema kwamba utashindwa tu siku zote. Na hatutaki ushindwe, lakini tunataka na wewe uwe mshindi. Kwa sababu wakati tunapotazama na kusikia sasa habari za Daudi, ni kusema kwamba maandiko hapa yanasema vizuri ya kwamba Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake, lakini kupitia huyo kijana Daudi ndiye ambaye Mungu aliendelea kutumikisha ili apate kuokoa Waisraeli ndani ya mikono ya Wafilistini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusema kwamba kijana mdogo ambaye alizarauliwa na ndugu zake, kijana kidogo ambaye alikuwa hana historia yoyote, kijana mdogo ambaye kila siku alikuwa anaishi porini akichunga kondoo za baba yake, kijana mdogo ambaye alikuwa hajali na mambo yote ambayo iko napitika, lakini Mungu alikuwa anamtazama tu. Mungu alimuona na kusema kwamba kupitia yeye ni yule ambaye atakayesimama na kuokoa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninajua na wewe uko hapa leo, umezarauliwa siku nyingi, umetukanwa siku nyingi, umezarauliwa na ndugu yako, umezarauliwa na rafiki zako, umezarauliwa na watumishi wenzako, umezarauliwa na kila mtu awaye yote. Lakini ijapokuwa wale wote wanakudharau, ukumbuke ya kwamba Mungu hajakudharau na Mungu anakujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujue kwamba wale watu wote wamekupatia jina. Wanaweza kusema kwamba wewe ule kila siku anakuwaka hivi, ule kila siku amekuwa wa malaana, kila siku amekuwa wa malaana. Lakini kumbuka, Mungu hajakupatia jina mbaya, lakini Mungu anatayarisha jina nzuri kwa ajili yako. Wewe utakuwa mbarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe utakuwa mshindi siku zote, kwa sababu ukisimama ndani ya mapenzi ya Mungu na kushika maagizo ya Mungu, utakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio kwa maana Mungu alimjua, Mungu alimtazama Daudi, ijapokuwa alizarauliwa, kila siku alikuwa akichunga kondoo za baba yake porini, lakini Mungu, mkono wa Mungu alishuka juu yake na kusema kwamba ni wewe Daudi ndiye ambaye utakayeinua na kuokoa taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe usijidharau siku ya leo. Mungu anakujua na Mungu anakujali. Tunaweza sema amina.
Amen.
Mungu anakujua na najua kwamba ukitembea ndani ya maagizo ya Mungu, sherti uwe mshindi, sherti utashinda tu. Ijapokuwa ma circumstances ambazo zinaweza kuinuka, lakini Mungu Bwana wa mabwana anakujua na anakutazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kusudi uwe mshindi, kuna mambo, kuna silaha ambazo unapaswa kutembea nazo. Kuna silaha ambazo unapaswa kushika, sawa vile Waefeso wanasema ya kwamba vaeni silaha zote za Mungu, wala twaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushinda hila zote za yule mwovu shetani. Ninajua kwamba katika maisha yetu kuna adui mmoja tu ambaye kila siku ni sherti tupigane naye, Na ule adui ni shetani. Haleluya.
Amen.
Ni shetani ndiye adui zetu, adui yetu. Na kusudi tupate kushinda huyu shetani, kusudi tupate kumshinda huyu adui, kuna silaha ambazo unapasha kutumikisha ili upate kumshinda. Kwa sababu kama unapoenda ndani ya vita, askari anapoenda ndani ya vita, ni sherti uende umekwisha kutayarisha silaha zako. Na zile silaha ndizo ambazo zitakusaidia ndani ya vita. Usipokuwa na silaha, ujue kwamba utanaswa mateka. Ni sherti ujitayarishe kwanza vizuri mbele uingie vitani. Na wakati tunapoangalia askari wa Mungu, ni yule askari ambaye amefunzwa na Mungu, yule askari ambaye ameshika maagizo ya Mungu. Kwa sababu na wewe ukikuwa askari, kama haukufunzwa vizuri, utakuwa askari fake. Na ndio maana kama wewe umefunzwa vizuri, utakuwa askari mzuri, na wakati unapokuwa askari mzuri na utashinda vita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunaposikia habari za mwalimu, mwalimu mzuri ni yule ambaye iko nafunza watoto vizuri, kwa sababu mwanafunzi anashika yale ambayo mwalimu anasema, kwa sababu mwanafunzi anajua kwamba mwalimu anajua yote, si ni hivyo?
Mm.
Ukidanganyika tu, lile ambalo uliambia mtoto na lile litaikaa ndani ya kichwa chake. Ndio maana ukaambia mwanafunzi ya kwamba 1 kuongeza 1 ni 4, ile 4 itabaki kichwani mwake. Hakuna yule tena mtu ambaye atafika na mconvince na kusema kwamba 1 kuongeza 1 ni 2. Atakwambia kwamba mwalimu alituambia kwamba 1 kuongeza 1 ni 4, utakuwa umedanganyika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema kwamba yule ambaye alifundisha mtoto 1 kuongeza 1 ni 4, yule ni mwalimu fake. Lakini yule ambaye alifundisha mtoto 1 kuongeza 1 ni sawa 2, yule ndiyo mwalimu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe inakutakiwa uwe mwalimu mzuri, ni sherti uwe mwalimu mzuri, ni sherti uwe mwongozi mzuri, kwa sababu ukiongoza mzuri, kuwa mwalimu mzuri, na tayari wanafunzi wako watakuwa wazuri sana. Tunaweza kusema amina.
Amen.
Ninawatakia na nyinyi muwe walimu wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kati ya zile silaha ambazo tuna mtu anapasha kujitayarisha nazo, kwa sababu wakati Mungu anapokufunza, unapoingia ndani ya maagizo ya Mungu, unakuwa askari wa Mungu, atakufunza vizuri na utakuwa askari mzuri. Tunapokumbuka habari za Paulo, Paulo alikuwa mwalimu mzuri, Paulo alikuwa askari mzuri, kwa sababu baada ya kukuwa askari naye alifunza wengine wa askari, naye aliwafunza vizuri na wakawa wa askari wazuri. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana kati ya zile silaha, kusudi uwe mshindi, kuna silaha 7 ambazo unapasha kuwa nazo. Na kati ya zile silaha 7 kuna silaha 5 za ukingo wako wewe mwenyewe binafsi. Baada ya zile silaha 5 za ukingo wako binafsi, kuna silaha sasa 2 ambazo zitakusaidia kwa kupigana vita wala arme d'attaque. Ni zile 2 ambazo zitakusaidia. Lakini wakati tunapoangalia kwa silaha za ukingo, silaha ya kwanza, wakati tunapoangalia pale ndani ya Waefeso, silaha ya kwanza ni kweli. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati tunaposoma verse yake ya 11 pale, tutakutana ile kweli pale. Ujue kwamba wakati tunapouliza, nikiuliza ya kwamba je, ni nani ndiye amekuita? Kuko mwenye nipatia jibu? Mapema mama. Nani ndiye alikuita? Huyu papa Biaombe. Umeitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wakati yule ambaye ameitwa na Mungu anapaswa kutembea ndani ya maagizo ya Mungu. Ukiitwa na mwanadamu utatembea ndani ya maagizo ya mwanadamu, si ni hivyo?
Ndiyo.
Ndio maana wakati tunapoingia tunasema kwamba ukweli. Unajua watu wengi wamepoteza ukweli. Watu wengi hawana tena kweli. Watu wengi wamekamata kweli sawa tu, sawa sio wamekamata sawa kawaida. Lakini wakati tunapojua kweli, ukijua yule ambaye amekuita ni nani, ukijua kwamba yule ambaye amekuita ni Mungu, uanze kuangalia ya kwamba kumbe Mungu ambaye aliniita yeye ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Donc huyu Mungu ni kweli.
Na kweli yetu inakuwa ndani ya Yesu Kristo. Ni kusema kwamba wewe yoyote ambaye wakati umeitwa na Mungu, wewe mwenyewe umetembea ndani ya maagizo ya Mungu, wewe mwenyewe umejua yule ambaye alikuita ya kwamba ni kweli, ndio na sisi tunapaswa tutembee ndani ya ukweli ya yule ambaye ametuita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tukumbuke ya kwamba kweli yote inakuwa ndani ya Yesu Kristo. Kama hauko ndani ya Yesu Kristo, utaanza kukamata kila siku, unaanza kudanganya tu watu. Kila siku kweli haitakuwa ndani yako. Ninakuambia kwamba sasa ujue ya kwamba yule ambaye alikuita ni kweli, na ni sherti na wewe utembee ndani ya ukweli, kwa sababu yule aliyetuita ni kweli. Bwana tusaidie sana. Hiyo ni silaha ya ukingo wako wewe mwenyewe. Silaha ya pili ni haki. Wakati tunapoangalia haki inaweza kuwa na maana mbili. Inaweza kuwa na maana mbili. Haki inaweza kuwa kwanza ni usawa wala maadilifu. Na haki tena inaweza kuwa kwamba inaweza kuwa ni ulinganifu wala maadilifu. Lakini wakati tunapoangalia kiasili, yale maneno mawili yanaweza kuwa zile zinaweza kiasili inaweza kuwa ni neno moja. Wakati tunapolinganisha inaweza kuwa ni neno moja tu. Na ndio maana ujue kwamba haki yetu yote inakuwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Ujue kwamba ndani ya Yesu Kristo ndimo haki yetu inapatikana, ndimo haki yetu inakuwa. Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu, ukitembea ndani ya Yesu, ukijua yule ambaye alikuita ni haki, ujue kwamba ile haki inatembea na imani. Mungu abarikiwe sana.
Amen.
Silaha ifuatayo ni kuvaa viatu. Wakati maandiko yanatuambia pale wa kwamba wakati unapovaa viatu ni kusema kwamba sherti uwe tayari. Ni kusema kuvaa viatu ni utayari wa habari njema. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwa muda usiofaa na muda unaofaa ni sherti tuwe tayari kwa ajili ya habari njema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wakati unapokuwa askari ni sherti ujiandae kila saa na dakika, kwa sababu askari kila wakati wowote anaweza ambiwa kwamba uende kwenye vita, anapaswa kuwa yuko tayari na kila kitu chake pale. Na sisi kama vile Wakristo ujue kwamba wakati tunapoendelea kuvaa viatu vyetu ni kusema kwamba tuwe tayari kila saa na dakika kwa vita, kwa sababu saa yoyote vita inaweza kuwa, kila wakati vita inaweza kuwa. Na vita ikikuwa kwamba kama hauyakuwa tayari, kama silaha hauzivae, kama huko tayari, utapoteza tayari ushindi wako. Bwana tusaidie. Ndio kwa maana tukiwa washindi, kama tunataka kuwa washindi, uvae zile silaha, uanze kujizungusha na zile silaha. Ukingo mwingine wa nne ya kufata hapo, silaha ya kufata ni uhakika wa imani. Wakati tunapoangalia uhakika wa imani ndiyo ngao. Wakati unapoenda ndani ya vita, wakati unapoangalia ndani ya movie, wakati Samsoni alikuwa anapigana vita, wale watu wa kale wakati walikuwa wanapigana vita, walikuwa wanapigana wakati anakuwa na mkuki mkono mmoja na anakuwa na ingine ngabo ya kuendelea kumzuia, protection, kusudi adui wakati anapoendelea anafika na mkuki wake, mkuki usimguse haraka. Bwana tusaidie sana. Ni kusema kwamba ile ndio ilikuwa protection, kusudi kama adui anaweza kufika yeye asimguse, lakini kuko kitu ambacho kitamzuia kusudi silaha isimufikie, isimguse haraka haraka.
Amen.
Silaha ya kufuata ni kofia, na kofia hii ndiyo wokovu wetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni kusema kwamba kofia ndiyo wokovu, na wakati tunapoangalia wokovu, hii wokovu inatusukuma sasa kutia imani kimatendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema kwamba imani nzuri ni ile ambayo unaanza kutia sasa kimatendo, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo ni bure. Ndio kwa maana ni sherti imani yetu tuitie sasa ku practice. Tuanze kufanya sasa practice ya imani yetu.
Na ujue kwamba kofia yetu ambayo tunayovaa ni wokovu. Ni sherti Mkristo ujivunie wokovu ambao umekuwa nao, kwa sababu ni silaha kubwa. Mkristo ajivunie wokovu yule ambaye wokovu tumeupata ndani ya Yesu Kristo, na ule wokovu ni sherti tujivunie ule wokovu. Watu wengi hawako ndani ya Yesu, watu wengi ambao hawajamjua Yesu, lakini sisi ambayo tumemjua Yesu ni sherti tujivunie ule Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe utajivunia ule Yesu namna gani? Utajivunia Yesu namna gani? Sherti ujivunie Yesu kwa sababu unapotazama mahali ulikuwa huko juu, unapotazama mahali amekutoa ni mbali sana, ni mbali sana. Ndio kwa maana haifai kukosa hata neno, kwa sababu kupitia yeye tumepona, kupitia yeye tumepata wokovu, kupitia yeye tayari na tumeitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya Yesu Kristo ndio zile silaha za ukingo wako wewe mwenyewe binafsi. Na usipokuwa na zile silaha za ukingo wewe mwenyewe binafsi, utakuwa haujaenea kuwa askari. Ni sherti askari aeneze vifaa vyote ambavyo vinastahili awe navyo. Silaha zile mbili za kufata sasa, wakati tunapoangalia zile silaha mbili ambazo zinabaki, silaha ya kwanza ni maombi na silaha ya pili ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua, ndani ya maisha ya mwanadamu neno la Mungu ni silaha kubwa sana. Neno la Mungu ni ile silaha ambayo itatusaidia ili tupate kushinda shetani. Neno la Mungu ni hiyo silaha ambayo itaendelea kutuwezesha, kwa sababu tunapokumbuka wakati Yesu alipoendelea aliomba, Yesu aliomba siku 40. Kabla alikuwa hajamaliza siku 40, lakini shetani alimjia. Na wakati shetani alimjia, alianza kumwambia Yesu ya kwamba, je, Yesu, sugeuze hata haya mawe yawe mikate. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu Yesu alikuwa na neno, Yesu akashinda shetani kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini bali kwa neno litokalo ndani ya kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe ukiwa na neno ni sherti upate kushinda. Ukiwa na neno na wewe utashinda. Ndio maana neno la Mungu ni silaha kubwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu tunapoangalia Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 7, ndio nasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, lolote mtakaloliomba ni sherti nitakalolifanya nitalifanya mimi Mungu. Ndio maana wewe mwenyewe wakati Yesu anapoikaa ndani yako, ninyi kwanza mkikaa ndani ya Yesu na maneno yake yakaikaa ndani yenu, kusema kwamba lolote mtakaloliomba ni sherti Mungu awatendee lile. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu sherti neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwako. Sherti neno la Mungu lionekane kukaa ndani mwako. Wakati tunaposoma Zaburi pale ya 119 na 105 pale, utasoma kwamba neno la Mungu pale ni taa. Neno la Mungu ni taa kwa miguu yetu, kwa sababu neno la Mungu ndilo ambalo linatusaidia ili tupate kushinda hila zote za shetani. Silaha ingine, maombi. Maombi ni ya maana sana ndani ya maisha ya mwanadamu. Hiyo ndiyo silaha ambazo unapasha kutumikisha wakati unataka kuona shetani anataka kukuzoea, kwa sababu shetani wakati unaposema maneno ya Mungu, unaposema neno, shetani hata kuzoea. Lakini ukisema neno la Mungu, shetani hawezi kuzoea pamoja na maombi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio kwa maana maombi ni silaha kubwa na ya maana ndani ya maisha ya mwanadamu. Usidharau hiyo, kwa sababu ukidharau utakuwa umekuwa askari fake. Lakini hatutaki uwe askari fake, tunataka uwe askari ambaye amefunzwa na Mungu vizuri. Tunataka uwe askari ambao uonekane umeeneza hizi silaha zote za Mungu ili upate kushinda hila zote za shetani. Bwana tusaidie sana. Sasa kupitia hizo silaha zote, uko na silaha ngapi? Unajivunia silaha ngapi?
Wewe ambao kweli haikuwa kitandani mwako, wokovu hatujui kama wokovu uliupokea namna gani, hatujui kama haki iko ndani mwako, hatujui kama unatembea namna gani. Look, unaanza unakosa. Wewe ambapo haujui hata kwanza kama maombi inakufaa, ile mambo yote hii. Lakini uangalie sasa, je, uko askari wa nani? Je, uko askari wa Yesu? Wewe uko askari wa shetani? Uchaguzi ni kwako asubuhi ya leo. Ndio kwa maana uangalie na uanze kutazama sasa, kusudi uwe mshindi, sherti upate kutumikisha hizi silaha zote. Ni sherti hiki kipema chote upate kukivaa siku kwa siku, kila saa na dakika, kwa muda unaofaa na muda usiofaa. Sherti uwe na zile silaha kusudi upate kuwa mshindi. Kusudi uwe huru, sherti uonekane kuvaa zile silaha za Mungu, kusudi Mungu siku moja apate kukusaidia, Mungu apate kuwa pamoja nawe ili uonekane kuwa mshindi siku kwa siku. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ujue kwamba neno la Mungu yule, kama unaweza kusema kwamba unaweza kuomba siku kwa siku, siku kwa siku, ujue kwamba maombi inaenda kupitia neno, neno linaenda na maombi. Ndio kusema kwamba kama unaweza kuwa ukikuwa muombaji, sherti muombaji utumikishe neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu, maombi. Maombi, neno la Mungu. Hiyo vitu vinaenda pamoja. Silaha moja ambayo iko extraordinaire ndani ya maisha yako wewe mwanadamu, kusudi upate kuwa mshindi. Na wewe asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninakutakia ya kwamba ndani ya maisha yako uonekane kuwa mshindi. Ndani ya maisha yako usionekane kuwa tu wewe ndio wa madefete kila siku, hapana. Ndani ya maisha yako uangalie ili upate kufanya hatua. Na wakati unapofanya hiyo hatua, ujue kwamba hiyo hatua itakupeleka ndani ya kiwango fulani. Kwa sababu ukirudi nyuma tayari utakuwa umekwisha kuwa askari mbaya. Ukirudi nyuma tayari utakuwa umekwisha kushindwa. Lakini ukiendelea mbele utakuwa tayari uko mshindi. Ndio maana ni sharti tuonekane ndani ya viwango vya juu, ndani ya viwango vya mbele, kusudi tuonekane kuwa washindi. Na ujue ya kwamba kusudi uwe mshindi, ujue konsinye za Mungu, ujue jinsi Mungu anasema, ujue kama Yesu anasema nini, na yule ndio atakuwa askari mzuri. Acha Mungu atubariki na bariki neno. Amina.
Amen.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo.